Big shout out sana kwa Omari. Of course, kiukweli Marioo, huu ni muda wako my brother. This is your time. Hapa tunavyozungumza sasa hivi msanii bora wa Bongo Flava ni Marioo. Angalia albamu yake. Angalia namna albamu ya Omari inavyoenda, The Godson inavyoenda. Angalia namna numbers anavyozitengeneza. Tulitoka kuzungumza Marioo kwenye Audiomack kama msanii wa tatu amefikisha milioni 96 streams na plays. Bro, hatujakaa siku 4 Marioo kagonga milioni 100. Hizo numbers sio rahisi bro. Kuna watu wamekaa kwenye game miaka 10 na kitu, miaka 20, mwamba kawapita. Leo hii tunazungumza Harmonize na milioni 118, Diamond anakaribia milioni 165 64. Audiomack Marioo na milioni 100 kwa muda ambao Harmonize kaingia kwenye game, kwa muda ambao Diamond kaingia kwenye game. Hii ni step kubwa sana kwa Marioo. Amewapita wasanii wengi wakubwa, sio kitu cha kuzungumza tena. Hiyo ni hatua kubwa sana, ni step kubwa sana kwa msanii kama Omari. Huu ni muda wa Omari, yaani lazima tuzungumze, tutazunguka kote, tutafanya nini? Marioo ameprove vitu vingi sana, trust me. Marioo kaprove vitu vingi sana. One thing ambayo Marioo kaprove, ameweza kusimama katikati ya magiant. Huu mziki wakati Marioo anatoka kwenye hii game kulikuwa na pande mbili zenye nguvu, upande wa WCB, upande wa Kings Music. Maana yake ni kwamba kwa Diamond, kwa Alikiba, lakini Marioo katoka from the zero, katikati, kavunja mizizi ambayo wasanii wengi walishindwa. Yaani mizizi ambayo wasanii wengi walishindwa kuivunja, upande wa Kings, upande wa WCB, upande wa Alikiba, upande wa Diamond. Marioo kaja kuchipuka katikati. Bro, hiyo ni jambo ambalo kaprove sana. Hao wasanii wanataja akina Harmonize, akina RayVanny, wote wametoka kwenye mikono ya Diamond. Wote wasanii wakubwa. Lakini Marioo katoka katikati, hajatoka kwa Alikiba, hajatoka kwa Diamond, peke yake katoka katikati, kavunja mizizi ambayo wasanii wengi walishindwa kuivunja. Wasanii wengi walikuwa ili watoboe kimziki, lazima upande wa Diamond, lazima upande wa Alikiba, otherwise utoboi. Mwamba amekuja katikati, kapasua mizizi. Leo hii tunamzungumza msanii ana run game ya Bongo Flava. Usiongee kirahisi, sio joke bro. Leo hii tunamzungumzia msanii ambaye anairani hii game, yaani kwenye hii game anafanya anavyotaka. Nao mimi na uhakika mabrother wanatamani sana kufanya kazi na Omari, lakini Marioo katoka hapo katikati ya magiant wawili wenye power ambao walitengeneza game kuwa monopoly. Game imekuwa upande mmoja. Hawa jamaa walitengeneza game imekuwa upande mmoja. Kama hujatoka kwenye mikono ya hawa jamaa huendi. Lakini Marioo kapenya katikati, kaifanya game pia, kawapa confidence wasanii wengi, kumbe inawezekana. Leo hii Marioo ana run game ya Bongo Flava. Marioo, katika kitu utafeli sana kutofanya promo ya album ya The Godson. Utafeli sana my brother. Yaani katika kitu utakiwi kuacha. Album ya The Kid You Know uliacha ikaenda kama upepo bro. Haukufanya promo yoyote. What I like ni kwamba Marioo ametangaza unafanya tour, unaanzia Dar es Salaam Warehouse, unaenda na baadhi ya mikoa Arusha, Dodoma, Mwanza, I think unafanya tour ya The Godson. Bro, me I'm proud. Hivi ndio natakiwa. Huwezi kutoa album ukakaa studio bro, hata kama una talent kiasi gani. Huwezi kutoa album ukatulia hivi bro. Even hata kama una talent kama Chris Brown. Akina Chris Brown wenyewe leo wanafanya tour duniani. Akina Asake, akina Rema, akina Ayra Starr wanatoa album, akina Davido wanatoa album, wanazunguka kila kona kufanya promo, kufanya tour. Hiyo ndio promo, ndio namna ya kutangaza muziki wako. Utatangazaje muziki bro? Tour. Tour. Katika nyimbo ambazo naamini zimekuwa kubwa, tafuta wasanii wenye power, fanya nao remix. No way bro, hii ni biashara yako my brother. I know you have a talent, lakini talent inakuwa na strategy ili iweze kuendelea. Una power sasa kila mimi sijai kuona Marioo katoa ngoma ikabuma, sijawahi. Labda nyinyi mtaniambia. Mnikumbusheni nyinyi hapo. Wimbo umebuma kabisa. Sasa maana yake ni nini? Tafasiri yake nini? Upo una run game bro. Kila kitu unachogusa wewe ndio time yako. Hatuna ubishi. Mimi nimependa sana tu ambao unaifanya. Unaanza Warehouse tarehe 24 Warehouse ndio anafanya. Anaanza tour. Anaanza promo ya album. Wow. Kwanza kaacha kwanza, kasoma upepo, kawaangalia watu wanataka nini. Baada ya kufanya hiyo, kaona okay, sipumziki, napiga show za ki VIP.
Warehouse, naenda na mikoani. Wow. Wow bro. Big shout out sana my brother Omari. Mimi sina doubt na wewe kiukweli. One thing ambayo mimi waga napishana na wewe Omari ni namna ya kutengeneza strategy tutoke nje. Hapa ushamaliza bro. Ushamaliza. Ndani ushamaliza. Kwa sababu tuna collab na wasanii kutoka Kenya, Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana. Tafasiri yake ni nini? Lazima kwenye mataifa ambayo tuna collab, lazima tuzunguke tufanye hata tour moja tu. Nigeria unapiga tour, Uganda unapiga tour, Rwanda the same, Ghana the same, Kenya nyumbani hapa. Kenya hakuna shida. Kenya hapa nyumbani. Ushaenda mara nyingi, ushafanya show, ushafanya media tour, no worry. Haya mataifa Uganda, Rwanda, Ghana, Nigeria lazima tuguse kupitia hii album. Yani we tulia, fanya kwanza promo bro. Usipaparike kwenye kutoa nyimbo. Just relax bro. Tulia. Fanya kwanza promo hii album. Tuvute hata miezi kadhaa kwanza. Uanze kutoa mawe yako mengine. Najua una mawe mengi. Vuta kwanza, piga promo ya hii album. Hii album ni bora bro. One of the best album Tanzania sasa hivi. Album ambayo ina quality ya kila kitu. Imejaa kila kitu. Kila kitu inacho bro. You have to invest kwenye promo kwanza. Nilisema hii nyimbo ya Nairobi itakuja kukamata sana. I think we see. Nairobi ndo nafanya vizuri sasa hivi akiwa na Bien. Bado wimbo wa Dar es Salaam hajaanza kupigia promo. Bado wimbo wa Pini akiwa na Aslay hajapiga promo. Bado wimbo wa Soba akiwa na Alikiba hajapiga promo. Bro, wewe unahisi kutakuwa na nafasi hapo? Atawaachia nafasi kweli? Hayo mawe atawaachia nafasi, mtapumua vizuri? Akianza kufanya promo wimbo mmoja mmoja, kaanza na Nairobi. This is your time bro. Huu ni muda wako bro. Just tafuta namna ya kuchezea huu muda. Uwa. Mimi sina doubt na wewe bro. Hapo tu strategy tunatokaje? Tushaanza strategy ya kwanza, tumefanya collab na hawa wasanii wa nje. Sisi tunaendaje huko? Yaani hiyo ndio pointi pekee ambayo mimi naamini tukiweza kuwini hapo, si tushaenda bro. Sasa hivi kwa umri wa wasanii hawa wakubwa, wakati wanafanya vizuri kama wewe hivi, walishakusanya matuzo. Kuwa na hasira bro, tayari ushaanza kutengeneza misingi ya kuwa king wa Bongo Flava. Wakati wenzio kwenye umri wako huu tayari wana baadhi ya tuzo, upo kwenye ubora wako. Tumia hii njia ya hizi collab na hao wasanii. Tunaendaje Ghana? Tunaendaje Rwanda kufanya tour? Tunaendaje Uganda, Kenya, Nigeria, Patoranking yupo, tunafikaje? Baada ya hapo bro, nje tunaenda Ulaya, Marekani, lazima. Huwezi kufanya muziki bila kutoka huko. Bado hujawatendea haki mashabiki. Ili watendee haki mashabiki, gusa na huko bro. Huwezi kusema mimi msanii mkubwa kama hujafanya show huko. Bado. Mimi sina doubt na kwanza tukafanya show ya Warehouse tarehe 24, then mengine yatafuata. Big shout out sana my brother Omari. Mimi sina doubt na wewe. Kuna vitu vidogo tu vikikaa sawa. You are the monster bro. You are the monster.